Simba Sports Club akimkaribisha Mwadui Football Club kutokea kule Kishapu mkoani Shinyanga, na zikiwa zimepita siku 5 pekee tangu uwanja huu kumshuhudia Simba akipoteza kwa bao 1-0 kutoka kwa Ruvu Shooting. Simba leo hii wameanza tena na mlinda mlango Beno David Kakolanya, lakini kukiwa kuna urejeo wa Clatous Chota Chama katika kikosi cha Simba, na kabumbu ikiwa tayari imekwisha anza, na ni Mwamba Lusaka ndio ambaye akianza na pressure katika lango la Mwadui Football Club, wakijaribu kudhibiti mashambulizi mapema. Van der Broek sambamba na benchi lake la ufundi akiwemo Suleiman Abdallah Matola People C akiwa amerejea kikosini na mapema sana ameanza kuonyesha kitu ambacho kilikuwa kinakosekana katika kikosi cha Simba. Anauacha tena kwa Clatous Chota Chama, ajaribu kunyunyiza ndani huko, nafasi kwa Simba! Offside. Alikuwa kwenye eneo la kuotea kwa mujibu wa line 2. Pasi ya Clatous Chota Chama ilikwenda kumkuta Kapombe. Offside tena Luis Jose Miquissone. Hii alikuwa kweli kwenye eneo la kuotea Luis Jose Miquissone. Amepita Rally Bwalya na amewekewa pasi ile. Amemtelezesha mtu tayari, huyu ni wa pili. Bwalya. Shomari Kapombe. Jaza cross moja ndani huko John Raphael Bocco Miquissone. Luis Jose Miquissone kwa mara nyingine tena katika eneo la kuotea. Miquissone. Rally Bwalya. Jaribu kupenyeza pasi moja nzuri sana huko Mohamed Hussein Zimbwe Junior, lakini anakuja kucheza Joram Mgeveke. Ndemla anaamua kubadili upande, imefika kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior kwa Clatous Chota Chama. Chama Clatous kwa Mohamed Hussein. Mwamuzi anasema ni kona ba na nguo zake. Alimwambia Mohamed Hussein. Clatous Chama ika kona moja ndani huku inachezwa kwa kichwa, ni kona ndugu. Ni kona ya pili kwa Simba na kona ya pili kwa mchezo, weka kona moja ndani huko. Kuja kucheza Joram Mgeveke. Wawa. Pasi ya kisigino nakataliwa tena na Joram Mgeveke, anaamua Rally Bwalya kwa Simba. Dakika ya 23. Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Jaribu kuingia kwenye kisanduku Clatous Chama, weka cross moja ndani huku. Kona ni kwa Simba Sports Club. Kwa ndani anakamata Musa Mbisa. Mohamed Hussein. Weka mpira moja ndani Bocco. Kona. Mwamuzi anasema ipigwe sasa kona. Kisha kwa ndani huko John Bocco anakwenda kwa attempt tena, lakini wanakataa Mwadui. Umiliki wa mpira ni wa kwao sasa. Wamekataa Simba. Mohamed Hussein kwa Clatous Chota Chama Mwamba wa Lusaka. Luis Miquissone kwa Clatous Chama Bocco! Papa John Raphael Bocco akirejea kwenye kikosi cha kwanza na akirejesha furaha ya wanasimba. Amejaribu sana katika mchezo huu, lakini hatimaye ameonyanyua wekundu wa Msimbazi Simba. Dakika ya 25 ya mchezo iliwekwa pasi akaituliza katika kifua Clatous Chota Chama, na John Raphael Bocco hakujua kwamba Mwadui ametoka kufungwa bao 6, akaenda kuandika bao la kuongoza kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa ukaribu ule na kwa shuti alilopiga John Bocco, ana roho kama ya Wamongoli hivi, roho ya kikatili mno anayo John Raphael Bocco katika mchezo huu wa leo. Nafasi ile kwa Luis Jose Miquissone, ameondosha Musa Mbisa.
Saidi Hamis Juma Ndemla, kona, yuko hoi mlinda mlango Musa Mbisa alikwenda kuangalia, akafikiria, akaona hii sipigi pasi, akanyosha msuli. Musa Mbisa akaenda kupaka mafuta ukaenda nje, lakini yeye mwenyewe yuko dhofu hali. Shomari Kapombe kwa Clatous Chota Chama, bado anafeintisha mwamba wa Lusaka, tenga pasi kwa Ndemla, ameucheza mlinda mlango Musa Mbisa, ameupoka mpira ule. Clatous Chota Chama ameondoka nao mzima mzima. Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka, Triple C, ameutenga ule mpira kwa Rally Bwalya. Chama tena, oh! Amekataa Joram Mgeveke. Bwalya, oho, left foot magician. Kunaonekana kama kuna pambano fulani hivi la viungo mafundi kutoka Zambia, Bwalya na Clatous Chama kuonesha ufundi. Bwalya, Saidi Hamis Juma Ndemla, Luis Miquissone offside. Zilipigwa pasi nyingi sana. Hii inakuhitaji ujasiri kusema ilikuwa ni offside. Hata hii inakuhitaji uwe na mabavu kama vile Twaha Kiduku, mzee wa show show, kusema kwamba aliotea. Nafasi ile sasa kwa Deogratias Anton. Goal kick. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika katika uwanja wa Uhuru Dar es Salaam. Pasi na imefika ile, inatengwa kwa kichwa kwa Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wanashambulia Simba, John Bocco penyeza pasi ile kwa John Bocco, amewekewa tena Rally Bwalya. Shomari Kapombe, imetengwa tena kwa Clatous Chota Chama, mwamba Lusaka, tenga mpira ndani, John Bocco. Goal. Ilitengwa pasi moja kwa Clatous Chota Chama, akapiga jicho moja la Said Mira hivi, akamwona John Raphael Bocco alipo, piga pasi moja sana, lakini HD Hassan Dilunga anaingia kuchukua nafasi ya Rally Bwalya, na ni mchezaji ambaye anaingia akiwa na kumbukumbu ya kuwafunga Mwadui Football Club katika ushindi wa 3-0 ambao waliupata hapa Dar es Salaam. Clatous Chota Chama, Clatous Chota Chama kwa mara nyingine tena, jaza mpira moja chini, John Bocco anaondosha Khalfan Baruku kwenye kigozi. Deogratias Anton inaonekana sasa Deogratias Anton ameachwa mwenyewe mbele, nafasi kwa Simba Sports Club, amekwenda kukataa Musa Mbisa. Eric Nkosi amepoteza. Clatous Chota Chama ametenga mpira kwa Hassan Dilunga, tenga pasi kwa John Raphael Bocco. Ni Bocco kwa mara nyingine tena akiandikia bao Simba. Ni 2 kwa Simba, 2 kwa John Bocco. Wenyewe wana Simba wanasema wanachinja leo. Ziko wapi almasi? Papa John Raphael Bocco anaonesha kile ambacho kilikuwa kinakosekana katika kikosi cha Simba. Hassan Dilunga hakuwa mchoyo wala mbinafsi, amewanyanyua kwa mara nyingine tena mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba katika jukwaa. Pombe kwa Mkude tena, Shaban Kingazi, wakati Abbas Kapombe yuko chini na mwamuzi anasema hebu apewe uangalizi, aangaliwe nini kimemsibu. Na leo hii akiwa anacheza timu pinzani na ndugu yake ambaye anamwangalia hapo, anamwambia brother, vipi? Shomari Salum Kapombe na Abbas Kapombe, hawa ni ndugu wawili ambao leo hii wanacheza katika timu pinzani. Ndemla, Simba wakiwa wanakabia juu sana leo hii. Clatous Chota Chama anafinya mtu, ameutenga ule mpira kwa Shomari Salum Kapombe, amecheza mlinda mlango Musa Mbisa. Miquissone pitisha pasi ile kwa HD Hassan Dilunga, weka ndani huko, inapita.
Ile pasi ile na anashindwa kuicontrol. John Bocco ilikuwa ni dhidi ya Khalfan Baruku Twenye Kigozi. Udambu udambu limerejea tena lile pira nyama nyama za shawarma kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Mabadiliko yanafanyika baada ya kwenda nje kwa Abbas Kapombe, anaingia Wallace Kiango. Mabadiliko yaliyompeleka nje Herman Masenga yamemleta ndani Amri Msenda. Simba Luis Miquissone, imetengwa pasi ile kwa Hassan Dilunga, nafasi kwa wekundu wa Msimbazi Simba, anaucheza ndani huko, anakataa Eric Nkosi, nice tackle. Zimbwe Clatous Chota Chama tenga pasi moja ndefu kwa Hassan Dilunga, Ibrahim Ajib, Ibrahim Ajib Migomba, Ibra Kadabra alianza katika mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting na akufunga bao. Amekuja kuingia akitokea bench na kuiandikia Simba bao la tatu akichukua nafasi ya mfungaji wa mabao mawili John Raphael Bocco. Ibra Kadabra akirejesha tena furaha ya wana Simba. Shuti moja la kigaidi hivi. Kweli mlifungwa 6 mchezo uliopita, lakini hiyo haifanyi muhurumiwe na Simba. Kitambaa kikiwa kimehama mikono mitatu. Shomari Kapombe kwa Debra, mpira moja ndani huko Ibrahim Ajib Migomba, upewe nini? Bao alilofunga ni gumu kuliko analokosa Ibrahim Ajib Migomba. Pasi moja ya upendo sana kutoka kwa Dilunga Hassan. Oh, what a miss. Hapa ni yeye na nyavu, huwezi kusema ni yeye na kipa. Linapigwa pira la kero hapa. Kwa mpira moja mbele huko. Anapambana bado Hassan Dilunga katika nafasi. Dilunga! HD Hassan Dilunga anakwenda kuandika bao la 4 kwa Simba. Yaani watu walijua kwamba labda kwa sababu ya Mwadui kufungwa 6 mchezo uliopita watarudi na hasira. Kweli perfume si dawa ya kilichovunda. Hassan Dilunga HD akienda kuandika bao la 4 bila ya huruma. Kahata Francis na Luis Jose Miquissone kwa Francis Kahata tena. Ndemla anafinya mtu tena, Saidi Hamis Juma Ndemla! Sikio la kufa halisikii panado wala mwarobaini. Hili ni sikio la kufa kwa Mwadui Football Club. Saidi Hamis Juma Ndemla amekwenda kuachia fataki. Lile ni kombora kama ambalo limetua kule Nagasaki, akiandika bao la 5 kwa wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni kesi ya mwenye nyumba ambayo ameuziwa mlinzi wa geti. Simba Sports Club wamepeleka dhahma kwa Mwadui Football Club. Musa Mbisa akiwa kwenye wakati mgumu mno katika mchezo huu, amejawa na huzuni, majonzi, wakati kwa Simba ikiwa ni furaha iliyorejea baada ya kupotea katika michezo miwili. Wameangushiwa hasira zote baada ya Simba kucheza michezo miwili bila clean sheet. Hatimaye leo imepatikana mlinda mlango akiwa ni Beno David Kakolanya, wakati kwa Musa Mbisa ikiwa ni huzuni, yakimtoka machozi, yakimtoka machozi Musa Mbisa akilia kwa huzuni.